Tayari mpaka hivi sasa baadhi ya timu zimekamilisha mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na nyingine zikianza mzunguko wa pili, lakini mpaka hivi sasa anayeongoza katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni Simba Sports akiwa na alama 40, akifuatiwa na Young Africans ambaye ana alama 39. Karibu tuwazungumzie wawili hao ambao wapo kwenye michuano ya kimataifa pia wakiwakilisha nchi. Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwa upande wa Simba CAF Confederation Cup. Yuko hapa Nasri Khalfan kutupitisha kwenye tathmini fupi ya ligi mpaka hivi sasa, lakini pia Simba na Young Africans. Karibu Nasri.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, vipi na?
Safi, mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
Bana, ladha ya ligi kuu soka Tanzania Bara imeanza kukaa vizuri mara baada ya Young Africans sasa kurejea kwenye fomu yake. Tathmini yako mara baada ya mechi 15 kwa Simba na Young Africans?
Kwa Yanga isipokuwa kwenye fomu yake ladha haionekani.
Kwa kuna kitu kimepotea, kama kuna mmoja anafanya vizuri zaidi.
Inabidi wote wawe fit ndio tuone ladha halisi.
Tuone ule ushindani.
Of course inapendeza kuona timu zikiwa zinashindana kwa ubora zaidi kuliko kuzungumzia madhaifu yao. Kuna kipindi Azam pepe, lakini kuna kipindi hapo akaja akapiga kama mechi 7 wakasimamishwa na Tabora. Tumeona tena juzi wamepata ushindi. Kwa hiyo inapendeza kuona ligi ikiwa na timu nyingi ambazo zinashindana kwa ubora zaidi. Unazungumzia kwa mazuri zaidi, unaona kazi ambayo wanaifanya Simba, Yanga nao walipepesuka kuna kipindi, lakini hivi sasa ni kama wanaanza kurudi kwenye ubora wao. Azam nao ni hivyo hivyo. Singida unaona kazi ambayo wanaifanya, Tabora na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nzuri kuona ligi ikiwa na timu nyingi bora na tunaweza tukazungumza kwa njia nzuri kwa timu nyingi.
Kwa Simba, upi hasa umekuwa ubora wao kwenye mechi 15 mpaka hivi sasa?
Spirit ya wachezaji wao, mentality zao, spirit ndio hiyo fighting spirit na mentality zao. Kuna mechi nyingi sana Simba wamepata alama tatu kutokana na spirit na mentality ya wachezaji wao. Naamini Simba ndio timu ambayo imevuna alama tatu kwa magoli ya jioni kushinda timu yoyote kwenye ligi yetu. Dhidi ya Mashujaa alifanya hivyo dakika ya mwisho kabisa. Tumeona dhidi ya JKT na kuna baadhi ya mechi zingine. Na njia ambayo wanaitumia kufanya hivyo ni mipira ya kutengwa, kona, penalty na vitu kama hivyo. Huwezi ukapata ya kona, penalty kama upambanaji na ukomavu wa akili. Watu wanaweza kuchukulia poa ule ushindi ambao waliupata dhidi ya JKT, lakini ni spirit na mentality. JKT walipaki basi, walikuwa hawapi Simba nafasi ya kumuona goalkeeper wao kabisa. Licha kwamba zikitokea hizo nafasi za kumuona goalkeeper wao, goalkeeper wao alikuwa anafanya save nzuri sana. Kwa hiyo kiuhalisia ile inakuwa inakukatisha tamaa. Ni sawa sana unapigana na mtu alafu kila jaribio unalofanya, kila ngumi unayoipeleka unakuta inadunda, inakukatisha tamaa kwamba huyu mimi simuwezi. Lakini Simba haikukatisha tamaa hiyo, waliforce mpaka dakika ya mwisho. Penalty ambayo aliipata Ahoua ndio tukio la mwisho. Kwa kama huna mentality nzuri, pressure inakuvaa ule mpira unaukosa, lakini unaona composure Ahoua ameweka mpira kambani. Kwa hiyo ni mentality vice na fighting spirit yao. Kwa hiyo credit kubwa sana. Na mimi mtu yote akiniambia ni ubora wa Simba, naamini ni mentality za wachezaji wao, lakini na ule upambanaji wao mpaka dakika ya mwisho.
Kwa Young Africans wamerejea kwenye fomu yao, mpira unatembea, unaona wachezaji wako fiti. Ilikuwa ni swala la muda, lakini pia kipi hasa kocha Ramovic amekuja kubadilisha kwenye klabu ya Young Africans kutoka kupoteza mechi mbili za ligi, lakini pia kufungwa kimataifa?
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho amekifanya ni ku implement njia ya mpira ambao anataka acheze kwa wachezaji wake. Kwenye mechi za hivi karibuni unaona kuna aina ya magoli ambayo Yanga anayafunga hawakuwa wanafunga kipindi cha nyuma. Sasa hiyo haitokani na bahati mbaya, inatokana na aina na maelekezo ya huyu kocha. Yanga amefunga magoli mengi sana hapa katikati ambayo yanatokana na turnover, kumpora mpinzani mpira karibu na goli lake, then kwenda kumwattack kwa haraka na idadi nzuri ya wachezaji, na ni njia nzuri hiyo. Unapompora mpira mpinzani wako, Kudefend tukio hilo ni ngumu sana kwa timu yoyote hiyo. Then ufanisi wa wachezaji wao wa Yanga wamekuwa wafanisi, wakimlazimisha mpinzani kufanya kosa wanatoa adhabu ambayo ni stahiki. Unaona performance ya Mzize kwa hivi karibuni amefunga na kuassist, Dube hivyo hivyo, Pacome na wachezaji wengine, japokuwa Ramovic nafikiri hajafika hata mechi 10. Kwa hiyo inawezekana tumeanza kukiona hichi, lakini going forward kuna silaha zingine za huyu kocha tutakuja kuziona. Kwa hiyo inawezekana labda hii ikawa labda ni nusu ya Ramovic, lakini going forward inawezekana ikawa ni hatari zaidi ya hichi tunachokiona hivi sasa.
Mara baada ya kuja, kiwango cha Stephane Aziz Ki unakizungumziaje?
Kwanza majukumu ambayo Aziz anapewa na Ramovic ni tofauti na kwa ilivyokuwa kwa Gamondi. Kwa Gamondi Aziz alikuwa anatumika kama mfungaji zaidi, kiungo mshambuliaji zaidi, lakini huyu coach ni kama anataka namba 10 wake awe playmaker zaidi, aitulize timu, aichezeshe, na ni kutokana na saizi Yanga wanacheza na mawinga. Mzize pamoja na Pacome wanatumika kama mawinga, lakini wanaoingia ndani ma fullback ndio ambao wana overlap huko. Kwa hiyo namba 10 wake anataka awe namba 10 kabisa, yani awe yule playmaker kabisa. Kwa hiyo Aziz anacheza ndio kama mbeba ramani wa Yanga kwamba yeye ndio playmaker wetu na vitu kama hivyo. Chini ya Gamondi alikuwa ni mshambuliaji zaidi, afunge zaidi, lakini hivi sasa ni kama playmaker zaidi. Kwa hiyo kuna huo utofauti wa majukumu ambayo anaopewa, lakini ukiacha hayo bado naamini Aziz hajarudi kwenye ule ubora wake wa 100%, bado hajarudi. Inaonekana kuna uzito kiasi fulani kwake, na unaelewa ni kwa nini Aziz hakuanza msimu vizuri, na kila mtu alikuwa anajua kwamba fitness level yake labda kuna vitu vya nje ya uwanja vinamsumbua. Sasa kutoka kule kuja kuwa fit haiwezekani ikachukua siku moja au ikachukua mechi moja. Ni kitu ambacho kinachukua muda, taratibu taratibu mtu anarudi kwenye ule ubora wake. Yaani haiwezekani tu leo mgonjwa kesho umeshapona 100%, unahitaji time. Kwa hiyo kuimarika kwa Aziz kuna kuja taratibu taratibu, lakini chini ya kocha huyu na kocha aliyopita kuna utofauti wa majukumu, licha kwamba majukumu yote inaonekana anaweza kuyafanyia kazi vizuri.
Kwa kumalizia nasi na maswali mawili. Jana pengine watu walitegemea kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate Young Africans kumuona Mtenje akicheza namba yake ya asili kwa maana ya kuwa holding, lakini alicheza fullback right. Na wengine pia wakasema imechochea hata Yanga kuweza kupitia pembeni huko. Nataka uniambie kwa kile ambacho umekiona, je, kwa Mtenje ilikuwa ni sahihi kucheza pale? Lakini pia performance ya ELIE Mpanzu, kuna ambao mpaka sasa hivi wanaibeza kwa sababu mechi tatu hana goli wala assist.
Mtenje, mimi namjua Mtenje kama mchezaji, simjui hicho alifanya toka juzi sikijui. Ni mchezaji mzuri, ni kiungo mzuri. Coast ameshacheza na viungo wengi na akawasaidia akawa wazuri. Aliwahi kutengeneza combination nzuri na Akpan, Akpan akapata transfer ya kwenda Simba, alishapita Dodoma, hivi sasa unamuona Fountain Gate. Amecheza jana kama fullback, sio namba yake ya kiuhalisia. Of course kuna mapungufu utayaona kwenye game yake, labda nao Fountain Gate wana viungo wazuri, kulandana anafanya kazi nzuri, lakini siamini kwamba yale magoli ambayo Yanga wameyapata kutokea pembeni ni kwa ajili tu Mtenje ni mbovu akicheza kama fullback. Alitoka Mtenje akaingia Jackson Shiga ambaye kiasili yule ni fullback, lakini Shiga yeye akaja akajifunga kabisa, ambaye ndio fullback. Kwa hiyo hata alivyokuwa Shiga pia Yanga aliendelea kupita zaidi. Na nyingine ni Mpanzu. Mimi Mpanzu nataka akipewa labda muda zaidi. Huyu ni mchezaji ambaye amekaa nusu ya msimu akiwa hajacheza mechi yoyote ya kimashindano. Kwa hiyo anakuwa anakosa ile match fitness. Then amekuja kuingia kwenye ile group la wachezaji ambao pia ni wapya kwake. Alikuwa anafanya nao mazoezi, anacheza nao mechi za kimashindano. Kwa hiyo hajajua bado zile akiwa anacheza nao pamoja kwenye mechi za kimashindano. Kwa hiyo kuna vitu vitatengenezeka taratibu na unaona hiyo inavyomwathiri. Juzi kocha wake aliongea hawezi kucheza dakika 90 na tunaona ndio kitu ambacho kinatokea, inabidi apewe muda taratibu. Kwa hiyo kwa Mpanzu watu wampe time zaidi. Kwa kila muda ambavyo utakuwa unaenda atakuwa anapata majibu ya maswali yao kuliko kutaka kwenda mbele ya muda, utakuwa kama ni utabiri zaidi na sio uhalisia wa tunachokiona hivi sasa.
Shukrani sana.
Shukrani na nyinyi.